بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. نعم، tunaendelea na kitabu Manhaju As-Salikin wa Tawdih al-Fiqh fi ad-Din. Salatu al-Khawfi. Salatu al-Khawfi, neno al-khawf wanataja wanawachuoni taarifu yake hii kwa maana kwamba tawaqqu makruhun an amarati madhnunatin au mutahaqqiqa. Kiulizwa hofu ni nini au salatu al-khawf ni nini? Khawfu tawaqqu makruhun, ni mtu kuingiwa na kitu ambacho kinachukiza katika nafsi yake, kutokezea kwake jambo hilo, an amarati madhnuna, ima kwa alama za dhana kwamba hapa patakuwa na tatizo hili, au mutahaqiqa, au akathibitisha hasa kwamba hapa utapata madhara. Hiyo ndio inaitwa al-khawf, tawaqqu makruhun an amarati madhnunatin au mutahaqqiqa. Na muradi wa hofu hapa haikusudiwi lazima iwe katika hilo, lazima iwe katika hilo. Inawezekana ikawa ni kuna adui au lisilokuwa la adui, sababu kiamua salatul khawf mara nyingi watu wanafahamu kwamba lazima kuwe na vita. Inawezekana ikawa ni vita au sio vita. Haya yote yanahesabiwa ni katika hofu. Na tukitoa taarifu ya swala kama swala yenyewe, ma maana salatul khawfi? Kiambo ma maana salatil khawfi? Taqul, utasema hivi: salatul khawfi hiya as-salatu al-maktubatu, hii ni sala ya faradhi. Yahduru waqtuha, huja wakati wake. As-salatu al-maktubatu yahduru waqtuha, ni sala ya faradhi huja wakati wake. Walmuslimuna fi muqatalati al-aduwi au fi hirasati almuslimina minhum, Waislamu wanakuwa katika mapigano ya adui au katika lindo la kuwalinda Waislamu. As-salatu al-maktubatu yahduru waqtuha walmuslimuna fi muqatalati al-adu, sala ya faradhi inayokuja wakati wake na Waislamu wapo katika kupigana na adui, au fi hirasati almuslimin, au katika lindo la kuwalinda Waislamu, minhum, miongoni mwao. Hii ndio itaitwa salatu almaktuba. Nani kaiandika yote kwa ukamilifu?
Hiyo ndiyo salatu al-khawf ambayo hukumu yake swala hii ataitaja hapa, lakini kwa haraka haraka yeye hakutaja kauli za wanawachuoni, lakini hii ni mashrua, ni swala iliyokuwa sheria, kwa maana Waislamu wanakuwa kwenye mapigano, hawawezi wakaswali wote hali ya kuwa adui anawanyemelea. Kuswali kwao kutapelekea kudhurika, kwa maana watakuja watavamiwa na kuuawa. Au wapo katika kulinda, adui hayupo, lakini wapo katika lindo la kuwalinda Waislamu, na hofu ya adui ipo, kwa sababu lazima kuwe na hofu, tofauti na lindo la kawaida. Hakuna hofu ya adui au kuna hofu yoyote. Hapa tulipo kuna hofu ya wanyama wakali, watakuja watawavamia Waislamu katika eneo hili. Alhasil, kuna hofu na Waislamu wapo katika lindo, na inakuwa ashaddu ikiwa ni hofu ya adui. Na ndio maana kuna kauli, ile kauli imenitoka hasali, alisema, yani hadithi imepokea nani? Hadithi ya Sallam imepokea nani? Imenitoka. Tunafahamu kwamba Lailatul Qadri khairun min alf shahr, fadlan, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko usiku wote ule, umuman, kwa ujumla, si ndio? Kimekuja hadithi tatafuta hapa, yule mlinzi anayelinda Waislamu katika vita, yani kuna jihadi na mapigano ya adui. Sasa yule mlinzi yule anayekaa hirasa usiku mzima, hali ya kuwa kuna hofu ya kuuawa, usiku wake huu unakuwa ni bora kwa fadhila kuliko hata Lailatul Qadr. Huyu mlinzi mmoja mmoja, tutafuta ile kauli na kauli za wanawachuoni katika hilo, ikiwa tunafasika hapa. Alhasil, hii ni sala inayosaliwa ambayo ni mashrua katika sheria kama wanavyosema wanawachuoni, minhum Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, sema kadhalika salatu al-khawfi tajibu fil waqti ma'a imkani an yuakhiraha. Swala ya hofu yawajibika katika wakati pamoja na kuwa yawezekana kucheleweshwa kwake, sawa, sababu ya vita, lakini Allah akaweka hii ili sala isaliwe kwa wakati wake, alipokuwa akipinga juu ya jambo la kuchelewesha sala. Ikiwa katika maktal Allah ametaka isaliwe katika wakati wake na ilikuwa inao uwezekano wa kuichelewesha na mengineyo katika yale ambayo wameyasema wanawachuoni. Swala hii mashrua ila akhiri zaman, mpaka leo ipo swala hii, wala tunsakh, wala haijafutwa. Swala hii ipo muda wa kuwa jihadi ipo, mahma jihadi ni yenye kuendelea ila qiyami saa. Kadhalika salatu al-khawf la tanqati' wala tunsakh ila qiyami saa. Sawa, hilo lieleweke. Jihadi ipo, watu watapigana jihadi, na ndio maana au ma malakat aymanukum ipo, wale masuria wapo, sababu jihadi ipo, lakini itimie dhawabiti zake na shurut zake. Kadhalika salatu al-khawf mawjuda ila akhiri az-zaman, mpaka kusha kwa pale ambapo Allah ametaka dunia iishe, sharia zikatike, ndipo salatul khawf nayo itakatika. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة. Haya ni kwa mawafikiano na makubaliano ya madhehebu yote ya fiqhi. Nikizungumzia madhehebu yote ya fiqhi na kusudia al-Hanafiyya wal-Malikiyya wash-Shafi'iyya wal-Hanabila, wote wanakubaliana katika nukta hiyo, kwa hakuna khilafu katika hilo.
Na kuthibitisha kwamba makubaliana wanawachuoni wote, Al-Imam Nawawi rahimahullah katika Al-Majmu' anasema hivi: wa biijma'i sahaba, na makubaliano ya masahaba, wa biijma'i sahaba, na sala ya hofu imekubalianwa kwa makubaliano ya masahaba. Kwa ijma'u sahaba ni makubaliano ya masahaba, na ijma' ya masahaba ni muqaddam, si ndio? Sababu wao ni masahaba. Faqad thabatat al-atharu as-sahiha, zimethibiti athari sahihi, an jama'atin min as-sahaba, kundi la masahaba radiyallahu anhum, annahum sallawha fi mawatina ba'da wafati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walisali SwalaYaKhofu sehemu mbalimbali baada ya wafati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi majami'a bihadarati kibarin min as-sahaba, katika mkusanyiko wakiwemo masahaba wakubwa, mimman sallaha, miongoni mwa waliosali salatul khawf baada wafati nabii sallallahu alayhi wasallam, Ali ibn Abi Talib, yeye mwenyewe Ali ibn Abi Talib ni sahaba, fi hurubihi bisiffin, katika ile ghazwatu Siffin, wa ghairiha, na vita nyingine, wa hadaraha min as-sahaba, na wakaihudhuria sala hiyo katika masahaba, khalaiqu la yunhasirun, kundi la masahaba ambao hawadhibitiki hesabu yao. Wa minhum, miongoni mwa waliohudhuria SwalaYaKhofu, Sa'd ibn Abi Waqqas wa Abu Musa al-Ash'ari wa Abdurrahman ibn Samra wa Hudhaifa wa Sa'id ibn al-As wa ghayruhum. Hawote ni masahaba, tena kibaru as-sahaba wamehudhuria sala hii. Kwa sala hii ipo kinyume na wasemavyo baadhi ya watu kwamba sala hii ni mansukha. La, sala hii ipo thabita, ghairu mansukha. Qala السعدي رحمه الله تعالى: وتجوز صلاة الخوف على كل صفة صلاها النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Na inajuzu sala hii ya hofu kwa namna yoyote aliyoiswali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna wanachuoni wametaja takriban namna sita za kuiswali swala ya hofu. Wengine wametaja tano namna ya kuiswali swala ya hofu. Imefahamika kwamba swala ya hofu ni nini? Imeeleweka? Kuna namna za kuiswali. Sasa hapa kataja yeye namna moja ambayo sisi tutaisoma hapa, hii namna moja, kisha akataja baadhi ya mambo ambayo ikiwa vita vitakuwa vimeshtadi, je, itaswaliwa kwa namna hiyo au kadha au kadha. Naam. Faminha, na miongoni mwa hizo namna, yani famin sifati salati alkhawf, miongoni mwa namna ya sala za hofu tutataja hapa hii, na kama ya ziada japo mbili tatu tutaziongeza kama ni ziada. Hadithu Salih ibn Khawwat amman salla ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya Salih ibn Khawwat akisimulia kutoka kwa yule aliyesali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma dhati riqa'i, katika vile vita vya ar-riqa' walivyokuwa kikata vipande vya nguo kwa ajili ya kwenda katika jihadi, vilivyokuwa vimeshtadi vita hivyo, sababu ya joto lilikuwa kali sana. Salata al-khawfi, walisali sala ya khofu. Wanaiswali vipi? Hapa patahitajika watu watano ili kutuonesha kaifia, baada ya kutushaielezea. Na hii kaifia wataeleza wao watu watano pasina kutoa maelekezo yangu mimi. Mimi natoa maelezo mpaka mwisho, kisha wao walivyoifahamu wataiswali. Sawa? Kwa hiyo watu waisikilize vizuri, kwa sababu hujui kama utachaguliwa wewe au huchaguliwi wewe. Anna ta'ifatan, kundi, saffat ma'ahu, litaweka safu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watakaa nyuma ya Mtume Kundi moja, kwa maana kwamba hapa ikiwa ni kundi moja, imam atagawa makundi mangapi? Mawili. Anna ta'ifatan saffat ma'ahu, kundi moja litaweka safu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'ifatan wijaha al-adu, na kundi jingine litakuwa upande wa kuangalia maadui. Sawa, wapo na vita, wapo na silaha zao, wao wanakabiliana na adui. Kwa kundi lipo safu huku, kundi lipo upande wa adui. Fasalla, ataswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam au ataswalisha imamu, billadhina ma'ahu, kwa wale ambao yuko pamoja na yeye, wapo pamoja na yeye katika safu, rak'atan, rakaa moja. Sawa, kumbuke hawa wapo katika jihadi. Sawa, tutaelezea baadaye, lakini hawa wapo jihadi na wapo nje ya mji wao. Sawa, kwa wapo safarini hao. Fasalla billadhina ma'ahu, imamu atawasalisha wale walio pamoja na yeye rak'atan, rakaa moja. Sasa rakaa moja watasimama qiyam, atarukuu, atainuka kwenye rukuu, atasujudu, atakaa jalsa, atasujudu, atainuka na wao. Rakaa moja imetimia hii. Thumma thabata qa'ima, kisha imam atathibiti vile vile hali ya kusimama, atathibiti vile vile hali ya kusimama. Wa atammu li anfusihim, hawa waliokaa safu watatimiza wenyewe pasina na imam. Imamu amethibiti hali ya kuwa amesimama, yeye hatorukuu imam, ataendelea kusoma, ataendelea kusoma. Hawa watatimiza swala yao. Sawa, wakishatoa salamu wote, thumma nsarafu, kisha wao hao wataondoka nyuma ya imamu. Wasaffu wijaha aladu, na watapanga safu ili kukaa upande wa adui, watakwenda kuchukua nafasi za wale waliokuwa wijaha aladu. Sawa, wale waliokuwa wakipigana na adui kule wamekaa safu kwa adui. Wajaat at-taifatu al-ukhra, itakuja kundi la pili ambalo lilikuwa upande wa adui. Fasalla bihim ar-rak'ata allati baqiyat, atawasalisha imam rakaa ambayo imebakia kwake yeye, imebakia moja, kwa hawa atakuwa ni rakaa ya kwanza, lakini imam ni rakaa ya pili. Sawa, atakwenda nao, atainuka, kisha yeye imam ni rakaa yake ya pili, anatakiwa atoe salamu. Kwa yeye atakaa tashahhud. Thumma thabata jalisa, kisha yeye imam atathibiti hapa hapa amekaa, kwa maana kwamba rakaa yake ya pili baada ya sujud atakaa kitako. Sawa. Thumma thabata jalisa wa atammu li anfusihim, kisha ile rakaa yao wao ambao ni ya pili sasa watakwenda kuitimiza wao wenyewe juu. Imamu yupo wapi? Chini, anawasubiria maamuma wake asitoe salamu, yeye athibiti kitako, hawa wanasimama rakaa yao ya pili wanaiswali peke yao. Sawa, wataiswali kiasi ambacho wao watachungana baina yao ili kuweza kuenda sambamba. Sawa, pasina kuwa na imamu, lakini wanaonana. Sawa, watachunga kwenda sambamba. Thumma sallama bihim, kisha atatoa salamu pamoja na wao. Sawa, kisha atatoa salamu pamoja na wao. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokea Imam al-Bukhari wa Muslim. Hii ni sifa au namna miongoni mwa namna za kuiswali SwalaYaKhofu. Nairejea tena, alafu nitachagua watu watano, mmoja imamu, wanne, wawili wanapanga safu, wawili wanakaa na adui. Sawa, tajua kama imefahamika au haijafahamika. فمنها حديث صالح بن خوات عمن صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاع صلاة الخوف أن طائفة صفت معه، kundi moja litaweka safu pamoja na imam, wa taifatan wijaha aladu, na kundi moja litakuwa upande wa adui.
Fasalla billadhina ma'ahu rak'atan, tasalisha imam kuwasalisha wale ambao wako pamoja naye rakaa moja. Thumma thabata qa'ima, kisha imamu atasubiri hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Wa atammu li anfusihim, hawa maamuma watatimiza kwa nafsi zao. Thumma nsarafu, kisha wao wataondoka. Wasaffu wijaha aladu, na wataweka safu upande wa adui. Wajaat at-ta'ifatu al-ukhra, litakuja kundi la pili. Fasalla bihim ar-rak'ata allati baqiyat, atawasalisha imam rakaa ambayo imebakia. Thumma thabata jalisa, kisha atathibiti kitako, hali ya kukaa kitako. Wa atammu li anfusihim, watatimiza kwa nafsi zao rakaa yao ya pili. Thumma sallama bihim, kisha atatoa salamu pamoja na wao. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokea Imam al-Bukhari wa Imam Muslim. Tegemea na sala ambayo wanasali. Ikiwa ni sala ya dhuhuri hakuna kutoa sauti, ikiwa ni sala ya alasiri hakutoi sauti, ikiwa ni magharib rakaa tatu hakuna kupunguza. Sawa, hii itaswaliwa kwa sauti kwa sababu ni magharib, na ikiwa ni swala ya isha patatolewa sauti kwa sababu ni isha, ikiwa ni alfajiri kadhalika. Sawa, hii ni kaifia au sifa min sifati salati al-khawf. Namaliza kwanza sehemu yote hii ya kitabu, sababu zilizobakia ni ziada ambazo nitazielezea. Nukta 160. Hii nukta nafikiri imefahamika na imeonekanwa kwa vitendo ili kuweza kurakizi zaidi kufahamu. Naam. Wa idha ishtadda al-khawf, pindi hofu itakapokuwa imezidi, kwa maana vile vita vimeshtadi zaidi, hatutaweza tena kukasim jeshi katika makundi mawili, wamo ndani yetu, wamo ndani yetu, na tupo katika mbio kufukuza hawa makuja, yani vita vimeshtadi kweli kweli. Katika hali kama hii, hofu ambayo au vita ambavyo vikapelekea mpaka kuzuilikana kuswaliwa sala ya jamaa, sawa, sababu wamo ndani yetu, tumo ndani yetu, na wamo ndani yetu, sisi tumo ndani yao, tupo katika saha alqital, hatuwezi kupata nafasi ya kuweza kusali jamaa, lakini wakati tayari umeshaingia wasali. Na ukiachilia hilo tu, kwa namna vilivyoshtadi, sawa, shtadi vita, lakini tunaelekea kuwamaliza, sawa, na mpaka tutawamaliza hawa, adhuhuri bado ipo, ili jambo jingine. Lakini imefika wakati hivi vilivyoshtadi vita, Amirul Jaish anajua wazi kwamba hapa vitamaliza hivi, pengine swala ya dhuhuri imeshatoka, na hapa jamaa hawa bado tunao. Hofu hii ikawazuilia kuswali jamaa kiasi ambacho hata manake tutamaliza hapa swala ishamalizika, hatuwezi kuidiriki swala hiyo. Kifika hivyo anasema sallu rijala, watu watasali hali ya kuwa wanatembea. Mpo katika vita na nuilia sala, wewe wapigana, sawa, huku unapigana huku unasali, kwa maana kwamba hii hali ni ngumu mno, hii hali ni ngumu mno. Acha mujahidun wawe mujahidun tu. Na ndio maana hawa waliokufa katika jihadi akishazikwa haulizwi swali hata moja, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma amaluka, hawa hawaulizwi. Shafika basi anasubiri tu yeye kiyama kisimame basi, kwa sababu hii hali ni nzito ambayo wao wanaipata, na hii ni dharura, sawa, hii ni dharura, sio asli ya jambo. Sallu rijala, tuko na sali hali ya kuwa wao wanatembea. Wa Na wengine wakiwa wapo juu ya vipando, sababu kuna katika vita wale ambao wapo katika juu ya farasi, juu ya vipando, wao watakuwa na maswali. Zingatia kwamba haiwezekani kusali jamaa hali ya kuwa mnatembea, bila shaka itakuwa ni furada, kila mmoja na swali kivyake vyake, mmoja mmoja, sio jamaa tena. Biqadri istita'atihim, kwa namna ambayo wao watu watakuwa wanaweza. Ila alqibla, watakuwa wameelekea qibla, wa ila ghairiha, na pasipokuwa kibla. Tategemea na adui yako yupo sehemu gani. Sasa mimi napigana na adui upande huu, mimi nitaelekea upande huo huo na nitaswali hivyo hivyo. Yumiuna birruku'i wasujud, watakuwa vichwa tu wakivitofautisha baina hapa ni qiyam, hapa ni rukuu, hapa ni sujud. Pasina tena kusujudu ukainamisha vichwa lote, utauawa. Sawa, utauawa. Hapa naizungumzia vita ya panga kwa panga, ile jihadi iliyopiganwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokuja baada yake, sababu ilikuwa mnavaana tofauti na sasa hivi ya kurushiana maneno na kukaa kwenye kompyuta ukabonyeza tu. Hii tofauti na vita ile, sawa? Hii tofauti na vita ile, sababu hii pengine watu wawili tu, mtu mmoja tu anapigana vita na nchi kwa nchi, ni kukliki tu akabonyeza, mzinga ukaenda, mzinga mwingine unakuja akabonyeza kwa ajili ya zile air defense nini sijui zile zikazuia. Kwa hiyo hii ni vita ukipigana pia na juisi imekana pembeni, kina pigana vita tena nchi kwa nchi. Lakini hii ilikuwa unakwenda katika vita, unajua hasa moja kati ya matatu yatatokezea na la nne si aghlab kutokezea, ima ni uwe ama ni uwawe ama nijeruhiwe. Lakini kutoka salama salmin, sijaua, sijauawa, sijeruhiwe, ni jambo ni gumu sana kutokea, sababu tumu ndani yao. Sawa, unapigana na huyu mwingine anapigana na huyu pembeni. Sasa hujui kama huyu utammaliza saa ngapi, atakuja kwako kwa hujammaliza bado. Kwa tofauti na vita vile pamoja na vita hivi. Kwa taswali yumiuna birruku'i wassujud, katika haia ndogo sana wataashiria tu kwa vichwa kwamba hii ni rukuu na hii ni sujud. Asante. Shamisa naika kaida hapa. Vile ndio vita vya kijana dume. Yaani wanaume walikuwa wanapigana vita vile. Na ukiangalia ni kweli, kwa sababu vita hivi maneno kwanza tafikiri wanagombana wanawake, au sio? Piga uone, anza ukianza kule hakuna vitu kama hivi. Kule mnaingia katika vita, wanatoka kwanza almutatawwi, wanakujitolea kwanza wale wanaochangamsha vita. Sawa? Na ghaliban inakuwa ni wale watu wa asis, maana wale wa asli. Toka huko kutoka kule, kisha mnaingia katika vita. Sawa? Kubwa inakuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipigana vita kwa akili tu basi. Tofauti na maadui wale walikuwa wakipigana vita kwa vurugu, sababu wao wachukua kila kitu chao, mpaka madhahabu wao wanayachukua kwa ule ujinga walikuwa wanao. Kwa vile vita vya kijana dume, kwa sababu unajua yule pale adui yangu unakwenda kupigana naye. Ukisikia Khalid bin Walid anaweza kupigana na watu 50 kwa wakati mmoja, anapigana nao, ilikuwa ni kweli. Na huyu mwamba, wanasema mwamba huyu, sema wanawachuoni, hautapima pima kwenye mwili wake isipokuwa lazima kuna jeraha, ima la upanga au amechomwa, lakini kafa kwenye kitanda, kuonesha kwamba hakuna mtoto aliyemweza katika sahatul qital. Yeye jambo la kupigwa ilikuwa jambo zito sana, yani yeye mtamchoma, lakini alikuwa ni mwamba wa kutosheleza. Saifullah radhiyallahu anhum. Alafu anakuja mpumbavu anawatukana. Allahu musta'an. Naam, hii ni namna ya kuisali kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in khiftum farijalan au rukbana, takapokuwa mmeingiwa na hofu basi mtaswali aliyakuwa ni wenye kutembea au mpo katika vipando. Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema Rasul alayhi salatu wassalam, fa in kana khawfun ashad min dhalika sallu rijalan qiyaman ala aqdamihim, kiwa hofu imekuwa kali kubwa zaidi, tasali aliyakuwa wenye kutembea Simama katika nyayo zao, au rukbana, au katika vipando, mustaqbili alqibla, hali ya wao kuelekea qibla, au ghairi mustaqbiliha, au hata hakuelekea qibla. Nasema ikiwa unaweza kusimama utasali kwa kusimama, huwezi utatembea, sawa. Ikiwa unaweza kurukuu kwa hali utarukuu, huwezi utaashiria. Unaweza kusujudu utasujudu, huwezi utaashiria. Lakini swala iswaliwe na adui vile vile upambane naye. Sasa imetokezea hali vile vita vimekuwa vikali zaidi mpaka wakashughulishwa watu. Ile jambo pia la kuswali hali ya kuwa kwa kuashiria pia jambo limeshindikana, sawa, pia limeshindikana. Fa idha shughilu biliqa'i al'adu, walishughulishwa mpaka hawakuweza, hata kharaja waqtu as-sala, mpaka ukatoka wakati wa sala. Kwa ilikuwa ni ashad zaidi kuliko katika hali ya pili tumeitaja. Unasema na wachuoni, fala haraja, hakuna ubaya, wayusallunaha mata amkanahum, wataisali pale ambapo imewezekana. Haya yalitokezea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika yaumul Khandaq, pamoja na kuwa baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba ilikuwa bado suratul khawfi haijateremka hukumu yake. Sasa imetokezea, lakini katika hali kama hiyo hukumu ile itabebwa kwa ajili ya kuingia katika nukta hii, wataiswali namna yoyote ambayo imetokezea. Mathalan, tumepigana jihadi baada ya salatu dhuhur, ndio mara nyingi inakuwa katika muda huo. Sawa, salama akitoka asubuhi mapema kwa ajili ya jihadi mara nyingi hiyo, na anaporudi huwa haingii katika mji wake tu moja kwa moja, hubakia kwanza huko